Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Jambo la nne nimesema, ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, acha kuangalia mambo ya nyuma yaliyokufanya ukashindwa. Focus, look forward. Jambo la sita, usiwe mtu wa kulaumu serikali na kuona kwamba serikali imesababisha kwa namna yoyote ile ukashindwa kufanikiwa. Weka serikali pembeni. Jambo la saba, usilaumu wazazi kwamba kwa sababu moja hawakukusomesha au kwa sababu nyingine yoyote ile ndio maana umekuwa maisha yako yamekuwa vile ulivyo. Never complain to your parents. Never complain your parents. Move on. Unaweza kufanikiwa pale ulipo. Na jambo la nane nimesema usikubali kuvutwa na historia ya nyuma ikakufanya ushindwe kwenda mbele. Esta sura ya pili mstari wa 15 na ule wa 17. Esta 2:15 17. Maandiko yanasema, hata siku ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila alivyoagiza Hegai msimamizi wake mfalme kwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomwona. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji kichwani pake, akamfanya kuwa malkia badala ya Vashti. Esta alikuwa na historia mbaya, lakini hakuganda kwenye ile historia mbaya yake aliyokuwa nayo. Alipambana mpaka kuja kuwa mke wa mfalme. Esta alikuwa mkimbizi. Unaweza ukaimagine kutoka kuwa mkimbizi mpaka kuja kuwa malkia. Mtu anawezaje kuwa mkimbizi alafu akaja kuwa mke wa mfalme? How? Hana uraia, hiyo ilikuwa ni kikwazo cha kwanza. Sio wa taifa hili, hana elimu, hana uzuri, hajajiweka makorombwezo kama wengine. Kwanza yeye sio mtu wa hapa, hajulikani, hakuna watu wa kumpigia debe, hakuna watu wa kabila lake, mkimbizi. Lakini huyu mkimbizi ndiye aliyekuja kuwa mke wa mfalme. Alivuka mipaka ya vikwazo vyake vya historia ya nyuma. Historia yako ya nyuma isikurudishe nyuma. Bado unaweza ukafanikiwa pamoja na yote yaliyotokea katika maisha yako. Amen. Kikwazo cha saba, maisha ya kutekwa na upepo wa mitindo, fashion lifestyle. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako na kuzifikia ndoto zako, be very careful with fashion lifestyle. Kinachowaponza vijana wengi mpaka wanashindwa kufikia ndoto za maisha yao au kuchelewa kuzifikia hizo ndoto ni hali ya kutaka kukimbizana na upepo wa kila mtindo, kila fashion inayokuja, na wao wamo, wanataka waipate kwa namna yoyote, hata kama hawana uwezo. Usiende na upepo wa fashion. Sio kila fashion inayokuja lazima uipate. Nilizungumza asubuhi nikasema jifunze kushughulika na what you need and not what you want. There are so many things you want and you can't get them all. So concentrate on what you need. What are your needs, not what you want. Jifunze kushughulikia vile tu unavyovihitaji. Epukana na fashion ambazo sio lazima uzipate. Au unajua sasa hivi kumekuja kiatu hichi, na hicho kiatu nataka ukipate. Sasa hivi kuna simu hizi. Kwa mfano sasa hivi Kuna kichaa cha smartphone. Kuna pepo la smartphone. Kila mtu anataka smartphone. Smartphone ni nzuri, ina uwezo wa kufanya mambo mengi, lakini ni muhimu. Usiache vitu vya muhimu ukakimbizana na vitu ambavyo sio vya muhimu. Shughulika na vitu ambavyo ni vya muhimu. Hivi smartphone ina umuhimu gani wa kukufanya ukose mahali kwa kulala kwa ajili ya kununua simu? Wako vijana hapa, akianza maisha mshahara wake wa kwanza unanunua nini? Anaenda ananunua bonge la TV, big screen, inaitwa nini ile? Flat screen, eh. Bonge la flat screen. Analalia mkeka, lakini pale ukutani, wow. Watu wakimuona kule dukani anavyolibeba wanasema da, huyu bwana sijui ndo analipeleka Masaki, sijui ndo analipeleka wapi kwenye gorofa lake. Kumbe huyu anayelibeba hilo liboksi kubwa, akishatoa hiyo skrini, lile box la TV ndo kitanda. Na sana namshukuru Mungu hapa nimepata 2 in 1. Pata TV na godoro hapo hapo. Kijana ndo ameanza tu kazi, kama mshahara wake kwa kwanza, bonge la redio. Yaani akipiga mziki mpaka nyumba ya tano kule. Wanasema, "Hey, kijana naona umepandishwa cheo." Na ndani kwake hataki watu waingie. Kama ni mziki sikilizieni huko huko nje. Kumbe anajua kuna boksi. Redio kubwa lakini analalia kwenye boksi. Priority, vipaumbele. Fashion ziko kila siku, simu zinatoka kila siku mpya. Kila siku zina kila aina ya makorokoro. Usikimbizane nazo. Rizika na simu hiyo. Mi simu naitumia mpaka nione yani imekataa, nimebadilisha betri imeshindikana, rudisha tena imeshindikana. Ukiona nanunua nyingine ujue nimehangaika nayo kweli. Ndio nanunua nyingine. Mimi sinunui fashion tu, lazima ipige miaka 4 nikiwa mkononi hapa. Inafutika futika, nabadilisha, weka skrini nyingine, kanaisha, toa hiyo button, weka nyingine. Lakini hela yangu siwezi nikatoa hela hii, bado simu haijachoka, tayari nimeshaanza kuchukua nyingine. Huwezi kufika maendeleo. Huwezi kufika maendeleo. Lazima uwe na malengo, lazima uwe na mikakati, na moja ya adui wa mikakati ni fashion. Fashion za kila siku. Lazima hela yako ikitoka, inatoka kwa mahesabu. Sio kwa sababu tu ipo ya kutumia. Kuna wakati ukifika wa kutumia, utatumia vizuri. Lakini wakati unajipanga na maisha, tengeneza ramani ya maisha yako vizuri, weka mipango yako ya fedha vizuri, usio mtu wa kutapanya tapanya fedha. Nywele umeshatengeneza. Hizi nywele bado nzuri dada. Hii ni nini sijui umeweka, inaitwa nini? Relax sijui nini. Relax. Hii nzuri bado inafanya kazi. Sio tena kesho mara umeenda umetoa hii unaweka nyingine wakati hii haija expire. We mtu wa bajeti. Wadada, sio kila siku unaenda saluni. Nyinyi hapa wadada, sogea niongee na wadada. Nimefurahi kwa sababu mmesuka hizi rasta. Hizi rasta zinakaa sana. Zina miezi mingapi? Lazima uwe mtu wa mahesabu kwamba mimi nagharimia mara moja tu. Napiga hizi rasta zangu nitapendeza. Kapendeza hajapendeza? Kapendeza. Lakini anaweza akapiga hapo wiki ikaisha. Akapiga wiki ya pili ikaisha. Akapiga mwezi ikaisha. Nywele zile zile na bado kapendeza.
Sasa kinachowaharibu nyinyi wadada, akipiga kama hivi, harusi ile ni nani hivi, Jumapili hizi hizi, Jumapili ijayo wala mimi nabadilisha, nataka kubadilisha. Ukienda kusuka kwa Masai, bei gani hizi? Eti kusuka bei gani hizi? Hizi rasta mpaka zimefika hapa bei gani?
15, 15.
15 tu. Sema vizuri. Utakuwa kakushuka shoga yako. Kasuka hizi nywele sijui 15,000 sijui elfu ngapi. Lakini kumbe kwa 15,000 anaweza akabana matumizi zikaenda umbali mrefu sana. Afu kale kahela kale badala ya kwenda kusuka tena akafanyia jambo lingine au akakasevu. Hizi nywele saizi kabana ya hivi, kesho anazipeleka mbele hivi. Kwa hiyo ni nywele hizi hizi, lakini kesho unakuta zimefunika mpaka jicho huku, unaona bonge la mtindo. Lakini kumbe ni nywele zile zile, amebadilisha tu staili kwa hela ile ile bila kuongeza hela nyingine. Fashion ile ile ameenda nayo. Wadada, nguo mnazo, nguo za kuvaa mnazo, unataka zingine za nini? Mabegi yamejaa, makabati yamejaa, bado tu machinga akipita na kablausi macho godogodo. Hebu tuone. Uone nini? We blouse una, sketi una. Ukipita tu sokoni pale Mwenge si wapi, tayari umeshasimama. Hebu tuone, hata kama una hela ya kununua tayari moyo wako uko kule. Hebu tuone, una mpaka unajaribisha, kumbe hata hela ya kununua una. Usikimbizane na fashion, hautafikia malengo, hautafikia maendeleo. Uwe mtu mwenye ubunifu kwamba ka kitu kangu kadogo haka haka nitakabadilisha badilisha, nitakatiuni tiuni, mambo yaweze kwenda. Tulia pale pale, usiende na fashion za kila mtu. Fulani akinunua kiatu naona kitaka, hey, chogo umenunua wapi hicho? Aika yako, hebu nielekeze duka la nini? La nini? We kiatu si unacho? Usitake maisha ya kushindana na mtu. Kinachowaponza vijana ni maisha ya kushindana. Na mimi nataka niwe kama fulani, na mimi nataka niwe kama fulani. Huyo fulani wewe unajua kapata wapi hizo hela? Oh, bwana, wewe nani shoga, hilo simu mbona si mzuri hivyo? Bei gani hiyo? Hii 600,000. 600,000. Sasa shoga umetoa wapi 600,000? Mwanafunzi huna hata kazi. Umetoa wapi 600,000? Unataka ajue, unataka ujue alikotoa. Utaenda na wewe? Akikwambia alikotoa utaenda? Akikwambia alichofanya akapata hiyo simu, na wewe utafanya? Usitake maisha ya kujilinganisha. Kwa sababu huyu mtu ana simu, ana hela, ana nini, hujui kazitoa wapi. Huenda hajazitoa kwa njia halali, huenda kazipata kwa njia haramu, na wewe utafanya njia haramu. Wakati mimi nasoma shule ya msingi darasa la 3, nakumbuka mpaka leo, standard 3, nilikuwa nasoma na jamaa mmoja Jeba Jeba, tulikuwa tunamuita Jeba Jeba kwa sababu alikuwa na mwili mkubwa. Na jamaa alikuwa akija shuleni kila siku saa 4 anatupeleka pale kwenye wanakouza yale mapumziko, wanakouza vitu, kula askrimu, sijui ubuyu, yaani jamaa anatoa hela ananunua, anatunulia tu kama 10 hivi, tunakula tunachotaka, alafu jamaa analipa. Tukasema huyu yani babake tajiri anampa hela. Jamaa alikuwa anakuja na hela kila siku. Tulipofika darasa la 5 tukamwona kwa jamaa aje shule, aje shule, aje shule. Fuatilia, amekamatwa, yuko polisi, yuko ndani, kafungwa. Kumbe alikuwa ni jambazi. La tatu, lakini jambazi. Kwa hiyo asubuhi anakuja shuleni, usiku anaungana na majambazi wenzake wakubwa. Alikuwa anatumia kwa sababu ndio alikuwa mdogo mdogo, anatumia yule, wanaenda, anaingia kwenye majumba ya watu, wanabomoa, wanatumia silaha kabisa kuua watu na kuchukua hela. Ndio ilikuwa kazi yake. Kwa hiyo akija Nafikiri ana hela, wazazi wake wana hela, kumbe hela za ujambazi. Hakumaliza la saba, hatukumaliza naye la saba, akiwa la tano aliingia Segerea. Sasa na wewe ukiona mtu ana hela, ana mafanikio, na mimi nataka kama yule, na mimi nataka kama yule, na uko tayari kushika bunduki, uko tayari kuzitafuta hela mtaani. Timotheo wa kwanza 6:6, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Timotheo wa kwanza 6:10, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hadi wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma. Rudia hiyo tena, wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Ukikimbizana na fashion bila kusubiri wakati wake, utachomwa miba, utachomwa kisu, utajichoma kisu mwenyewe. Fashion zinakuja, fashion zina wakati wake. Tulia. Tulia hapo hapo, Mungu atakusaidia. Kuna siku utafika, utabadilisha mpaka utachoka. Utakuwa na uwezo wa kununua. Unataka uvae nguo gani? Unataka kuvaa suruali gani? Unataka kuvaa gauni gani? Unataka kusuka mtindo gani? Huo wakati utakuja. Na ukija wakati huo utakuwa mzuri, kwa sababu utakuwa umekuja kwa wakati mwafaka na umeuvumilia. Waebrania sura ya 13:5, msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe asema, sitakupungukia wala sitakuacha kabisa.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, Na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.